Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha ACT Wazalendo Bara, Esther Thomas, ametoa wito wa kuimarisha juhudi za kulinda demokrasia nchini Tanzania, huku akipongeza juhudi zilizofanyika tangu enzi za waasisi wa taifa kwa kupigania demokrasia, ikiwamo kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Esther ametoa wito huo wakati akizungumza katika mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD ambao umewakutanisha wadau mbalimbali siku ya leo katika ukumbi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu Dar es Salaam ili kujadili hali ya demokrasia nchini kwa mwaka mmoja uliopita. Akizungumza kuhusu mafanikio ya hivi karibuni, ameeleza kuwa kumekuwa na maendeleo mazuri katika kupigania demokrasia ikiwemo maboresho ya sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Aidha, ametambua mchango wa vyombo vya habari katika kueneza demokrasia, akisema kwamba vyombo hivyo vinasaidia kwa kiasi kikubwa kuipata sauti demokrasia nchini. Hata hivyo, Esther amezungumzia changamoto zinazoikabili demokrasia nchini, akitaja vikwazo vya vyama vya upinzani kufanya mikutano ya hadhara bila kuingiliwa na vyombo vya dola, huku akisisitiza kuwa vitisho na matukio ya utekaji yanaibua hofu na kuathiri demokrasia. Mkutano huo wa TCD umefanyika Alhamisi Septemba 19 mwaka 2024 katika ukumbi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukiwaleta pamoja wadau mbalimbali kujadili hali ya demokrasia nchini kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.